Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunaendelea na darsa zetu za Matnu Safinatun Najaa, na mpaka sahi tumefikia faslun fi sharaiti lwudhui. Anaendelea kwa kutuelezea masharti za wudhu, shurutu lwudhui, masharti za wudhu asharatun ni 10. Moja katika hizi masharti ikikosekana wudhu haiswihi. Sharti ya kwanza alislamu, anayechukua wudhu lazima awe ni Muislamu. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni Uislamu. Watamyizu, kupambanua. Anayechukua udhu lazima awe ni mtu mumayyaz. Na sharti ya tatu wanaqau anil haidhi wan nifasi, kutakasika kutokana na hedhi na nifasi. Mwanamke anayechukua udhu lazima awe haoni damu ya hedhi wala haoni damu ya nifasi. Sharti ingine wa amma yamna'u wusula almai ila albasharati, wa amma yamna'u wusula almai ila albasharati, anayechukua udhu pia anatakiwa awe ametakasika kutokana na chenye kuzuia maji kufika kwenye ngozi. Katika viungo vya udhu asiwe na kitu ambayo inazuia maji isiguze ngozi yake. Ikiwa amevaa kitu ambayo inazuia maji, basi atakuwa huyu mtu udhu yake haikukamilika. Na hivi viungo vya udhu tunamaanisha vile sehemu ambao ni faradh kuosha, kama uso, mikono, miguu. Ukiwa umevaa kitu ambayo inazuia wewe kutofikisha maji kwenye ngozi, basi ujue udhu yako haikukamilika. Sharti ingine ndio hiyo, wa amma yamna'u wusula almai ila albasharati, ni kutakasika, kuepukana na kile kitu ambao kinazuia maji kufika kwenye ngozi. Sharti ingine wa an la yakuna, kutokuwepo, ala aludhwi, juu ya kiungo, ma yughayyiru almaa, kitu chenye kubadilisha maji. Katika viungo vya kuosha wakati wa udhu kusikwepo kitu ambao kitafanya maji ibadilike rangi, harufu au ladha. Wa an la yakuna ala aludhwi ma yughayyiru almaa. Huko nyuma tumesoma maji yananajisika wakati gani. Kwa hiyo sharti ingine katika kiungo kusikwepo kitu ambao kinabadilisha maji. Walilmu bifardhiyatihi, na sharti ingine kujua ufaradhi wake. Walilmu bifardhiyatihi, kujua ufaradhi wake. Ni wakati unanuia unuie kwa jambo ambao unafanya ni jambo ambao ni fardh, kama kusema nawaitu faradha alwudhui wakati unaosha uso. Usipojua kama ni faradh utanuia vipi wakati unatakikanwa ufanye ta'yinul faradh, wakati ambao unafanya kitu ambao ni faradh. Wa an la ya'taqida, na sharti ingine wa an la ya'takida ni anayechukua udhu kutoitikadi fardhan min furudhihi sunna, moja ya faradhi zake kuwa ni sunna. Asiamini au asiwe na itikadi ya kuwa moja kati ya faradhi za udhu ni sunna, kama vile kuosha uso akaijua kama ni sunna akaosha kwa nia ya sunna, au akaosha miguu kwa nia ya sunna. Inatakikana sehemu ambayo ni faradhi kuosha uoshe ukijua ni faradhi, au Viungo ambao ni faradhi usioshe kwa nia ya sunna, kwa ufupi. Na sharti ingine, walmau tahuru, maji yenye kutaharisha, maji ambao ni tahirun mutahhirun, iwe ni maji ambao ni safi na yenye kuweza kusafisha. Wa dukhulul waqti, hii masharti mawili ya mwisho ni masharti ambao ni khas kwa yule ambao anaitwa daimul hadath. Daimul hadath ni yule ambao kila wakati hana udhu, kila wakati ni muhdith, kama yule ambao hawezi kuzuia mkojo. Mkojo ukija tu moja kwa moja yenyewe inatoka, au hawezi kuzuia pumzi inatoka yenyewe, au mwanamke ambaye yuko anaona damu ya istihadha. Hao wana masharti mawili ya ziada ambao ni dukhulul waqti, lazima uwe umeingia wakati wa swala. Yani kama wewe ni muhdith daiman, inatakikana udhu yako uchukue pale wakati wa swala umeingia, na ukishachukua unatakiwa bila kuchelewesha uswali swala. Na sharti yao ya pili ni walmuwalatu, kufuatanisha. Kufuatanisha vipi? Umeosha uso, kabla uso haujakauka unatakikana uwe unaosha mikono. Ndio walmuwalatu, kufuatanisha. Na hizi masharti mawili ni kwa ajili ya nani? Lidaimil hadathi, ni yule kwa mwenye hadathi ya kudumu, yani daima ana hadath kama tulivyoeleza. Faslun fi nawaqidhil wudhui, faslun fi nawaqidhil wudhui. Baada ya kumaliza kutaja masharti za wudhu, na sahihi tunaelezewa yale mambo ambao yanabatilisha wudhu, yenye kutengua udhu. Nawaqidhul wudhui arba'atu ashyaa, yenye kutegua maji, kutengua udhu, arba'atu ashyaa ni mambo manne. Yale ambayo yanabatilisha, yanaharibu udhu ni mambo manne. Al-awwalu, ya kwanza, al-khariju min ahadi sabilaini, yani wewe ushachukua udhu yako ili uambiwe kuwa hauna udhu, mambo manne hayo mojawapo yanafaa yatokee. Yani yanayobatilisha udhu, yanayoharibu udhu, yanayotengua udhu ni mambo manne. Ya kwanza, al-khariju min ahadi sabilaini, chenye kutoka moja ya njia mbili, kile ambao chochote ambao kinatoka katika njia ya mbele au ya nyuma, katika sehemu zetu za siri, mbele au nyuma, chenye inatoka min qubulin au duburin, nyuma au ya mbele. Rihun, iliyotoka inaweza ikawa ni upepo au ghairuhu, au kingine kama mkojo, haja kubwa, katokea madhi, wad, au illa almani, kile kitu ambacho kinatoka mbele na nyuma yote yanabatilisha udhu, illa almani, isipokuwa mani, isipokuwa mani haibatilishi. Na hii kuna ikhtilaf katika kama mani yanabatilisha au haibatilishi, lakini katika madhhabi yetu mani hayabatilishi kwa sababu mani ni tahir, yenyewe ni safi. Lakini mani inabatilisha wakati kabla ya mani ikitokea madhi, ndio mani yanabatilisha udhu. Lakini mani kama yenyewe ikitoka haibatilishi udhu. Athani, na mambo ya pili, jambo ya pili ambayo inabatilisha udhu ni zawalul aqli, kuondoka akili, kuondokewa na akili, binaumin, kwa usingizi, au ghairihi, au kingine, kama vile kuwa mwenda wazimu au kulewa, kuzimia. Hayo akili ukiondoka tu wudhu inakuwa yamebatilika. Ila isipokuwa hayabatilishi wudhu nauma qa'idin mumakkinin maq'adahu min al-ardhi, isipokuwa usingizi wa mwenye kumakinisha makalio yake ardhini, yule ambao amekaa makalio yake yamekaa, amemakinisha, amekaa vizuri juu ya ardhi, hajaegemea hivi au vipi, atakuwa hata akilala wudhu yake hayabatiliki. Illa nauma qa'idin, usingizi ya mwenye kukaa, mumakkinin maq'adahu, ambayo amemakinisha makalio yake, min al-ardhi, ardhini. Athalithu, na ya tatu ambayo yanabatilisha wudhu, iltiqa'u basharatay rajulin wa mra'atin, ni kukutana ngozi mbili ya mwanamume na mwanamke. Iltiqa'u basharatay rajulin wa mra'atin, ngozi mbili ya mwanamke na ya mwanaume kukutana. Kabiraini, na wote wawili, hu mwanaume na mwanamke wawe ni wakubwa. Ajnabiyaini, na wawe ni maajnabi, yani wawe wanaruhusiwa kuoana wao kwa wao. Min ghairi hailin, bila ya kuwepo kizuizi. Hii ya tatu, mwanaume akimguza mwanamke au akigusana kwa ngozi kwa ngozi bila kupatikana kizuizi yoyote, kama hamna nguo au kitu chochote katikati, ngozi kwa ngozi wakiguzana, na wote wawili wakiwa ni wanaume na mwanamke mkubwa, na wote maajnabi ambao katika sheria wanasihi kuoana, basi hao watakuwa wamebatilisha udhu yao. Iltiqa'u basharatay rajulin wa mra'atin, iltiqa'u basharatay rajulin wa mra'atin, kukutana ngozi mbili ya mwanamume na mwanamke, kabiraini, wote wawili wakubwa, ajnabiyaini, na wote wawili maajnabi. Ajnabi ni yule wale wawili ambao wanaweza kuoana kwao, wakifunga nikah, nikah yao kama inaswihi, basi hao ni maajnabi, mmoja ni ajnabi kwa mwingine, min ghairi hailin, bila kizuizi yoyote. Arabiu, na ya nne, masu qubuli ladamiyi, kugusa tupu ya mbele ya binadamu. Masu qubuli ladamiyi, kugusa tupu ya mbele ya binadamu. Au halqati duburihi, au kikuku cha tupu yake ya nyuma. Bibatni rahati, kwa matumbo ya vitanga, au butuni lasabii, au matumbo ya vidole, sehemu ya ndani ya viganja vya mkono, sehemu ya ndani au vidole kwa ndani. Ukiguza tupu ya mbele, lakini ukiguza tupu yenyewe, ukiguza vile vimayai viwili, udhu yako hayatobatulika. Na sehemu ya siri ya nyuma ukiguza pale kikuku tu, sio katika vipande vingine. Masu qubuli ladamiyi au halqati duburihi bibatni rahati au butuni lasabii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.